Na mtazamaji, ni siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2020. Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1, matumaini yangu yakiwa ni kwamba popote pale ulipo umzima. Kwenye taarifa zetu leo hii mtazamaji, tunazidi kukupasha kuhusiana na taarifa ambazo zinajiri pindi tu zinapojiri, na vilevile kwenye studio kunao wakati wa mahojiano ambapo tunaangazia mada ambazo zinawaathiri wananchi, hususan wakati huu ambapo taifa na ulimwengu kwa ujumla unakabiliana na janga la virusi vya korona. Na hivyo basi leo hii kwenye studio tutazidi kuangazia athari ambazo zimeshuhudiwa kutokana na virusi hivyo, hususan katika sekta mbalimbali. Na hivyo basi mojawapo ya zile sekta ambazo tutakuwa tunaangazia ni sekta ya elimu. Kumbuka ya kwamba elimu imeathirika humu nchini mwaka huu na ulimwenguni kwa ujumla. Na vilevile tutakuwa tunaangazia ile sekta ya uchukuzi. Na basi kwenye studio nitakuwa nikizungumza naye Kikechi Kombo ambaye bali na kuwa mwandishi wa vitabu vilevile ni mshikadau katika sekta ya elimu. Na vilevile tutakuwa naye Richard Kanuru ambaye vilevile ni mshikadau katika sekta ya uchukuzi humu nchini. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, kabla ya kuingia kwenye mjadala huu, hebu tuanze kwa kupata shajara.
Niambia wakati wa kutoa mask.
Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Susan Thuku. Na bila shaka mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekutambuliza hapo awali, ni kwamba leo hii tutakuwa tunaangazia jinsi ambavyo virusi vya korona vinazidi kuathiri sekta mbalimbali. Na hivyo basi nitakuwa nikizungumza naye Kikechi Kombo ambaye bila shaka ni mshikadau katika sekta ya elimu humu nchini. Tayari wageni wangu wako kwenye studio na vilevile nitakuwa nazungumza naye Richard Kanuru ambaye vilevile ni mshikadau katika sekta ya uchukuzi. Kumbuka ya kwamba sekta mbalimbali humu nchini zimeathirika kutokana na janga la virusi vya korona. Kwa sasa hivi hatma ya wanafunzi humu nchini haijulikani. Manake mwaka huu ni kwamba serikali iliagiza ya kwamba shule zisifunguliwe kutokana na ongezeko la maambukizi humu nchini. Lakini hapo jana alipokuwa akizungumza akitoa hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba amemtwika jukumu waziri wa elimu kuhakikisha kwamba hivi karibuni anaandaa mkutano na washikadau mbalimbali katika sekta hiyo ili waangazie ni mikakati ipi ambayo itakawekwa ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo haiathiriki pakubwa. Kumbuka ya kwamba wanafunzi mbalimbali wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kupata elimu kama vile kusoma kupitia katika mitandao, kupitia kwenye runinga, lakini changamoto zipo na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hizo changamoto, manake wengine wale ambao wanaishi katika maeneo ya mashinani, wengine katika maeneo ya mabanda, unapata ya kwamba hawana ule uwezo wa kupata vile vifaa kama vile redio, simu za rununu ili kusoma kupitia katika mitandao, na hivyo basi kumaanisha ya kwamba kunalo kundi ambalo linanufaika, lakini kunalo kundi ambalo limesazwa wakati huu. Na hivyo basi mtazamaji, bali na kuzungumza kuhusiana na sekta ya elimu, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na sekta ya usafiri na uchukuzi ambayo vilevile imeathirika pakubwa. Na hivyo basi mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukachangia mada hii. Kwenye Twitter utatupata @KBCChannel1, @NancyOkware, na bila shaka tupe maoni yako kuhusiana na pengine mapendekezo yako ni yepi katika kuhakikisha kwamba taifa hili linasonga mbele. Na hivyo basi tutakuwa tunasoma baadhi kwenye taarifa hizi. Na basi kabla ya kuelekea kule nyanjani kupata taarifa ambazo tumekuandalia, ningependa tu tuanze hapa kwenye studio, na pengine nikianza nawe Bwana Kikechi Kombo, karibu sana kwenye studio zetu leo hii.
Naam.
Naam, kweli. Na bila shaka hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba yake na akagusia masuala mbalimbali na kutoa uamuzi mbalimbali. Ningependa tu kupata kauli yako kuhusiana na uamuzi wa kuongezwa kwa muda wa kafyu kwa siku 30 zaidi.
Naam, asante sana kwa kunipa mwaliko hii leo.
Na jinsi rais alivyozungumzia na kwamba haya ni masuala ambayo yanaathiri taifa, na kwamba alikuwa anazingatia vile vigezo ambavyo lazima tuweze kuzingatia ama wananchi waweze kuzingatia ili kudhibiti hali hii ya mchamuko la corona. Na kwamba alivyosema swala hilo la curfew ni nzuri kwa sababu pata kwamba ni njia moja ya kuweza kudhibiti chamko hili. Na ikiwa Wakenya wataweza kuzingatia yale masharti ambayo yametolewa na Wizara ya Afya, pasi na shaka upate kwamba tutaweza kufanikiwa katika swala hili. Kwa hivyo upate kwamba ni swala nzuri ambalo aliweza kusema, japo pana changamoto ambazo zipo labda katika sekta ya uchukuzi. Kwa hivyo hapo watu watabidi waweze kukadiria na waweze kuzingatia muda ambao wameweza kupewa, ili wakati wa kafyu unapofika wao wamefika tayari mahala ambapo watakuwa wamepangiwa kuweza kusafiri na kuweza kufika salama. Naam.
Naam, bila shaka ningependa vile vile kupata kauli yake Bwana Richard Kanuru, maanake nafahamu ya kwamba sekta ya uchukuzi imeathirika pakubwa kutokana na maagizo ambayo yamekuwa yakitolewa kukabili janga la virusi vya korona. Na hapo jana ni kwamba muda wa kafyu ama pengine kafyu iliongezwa kwa siku zingine 30 zaidi. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na uamuzi huo, tukifahamu ya kwamba unahakikisha kwamba virusi vya korona vinapungua, maanake watu wengi walikuwa wanatangamana wakati wa usiku?
Asante sana Bi Nancy kwa kunialika kwenye huu mjadala. Na kusema ukweli, sisi kama sekta ya matatu tumeathirika pakubwa, na hoja ya jana ya rais kusema kuwa muda wa kafyu umeongezwa kwa siku zingine 30 ni kitu tunaweza sema ni mwaliko mpya na mzuri, lakini sisi tumeathirika kwamba kuwa kama gari zenye kubeba abiria zaidi ya 50 sasa ni kubeba idadi nusu, na unapata kuwa kunayo misongamano mikubwa kwenye steji pale jioni hapa jijini Nairobi. Lakini hili swala sisi tunaona kwamba huenda likachangia kupunguza virusi hivi ama ugonjwa kuenea katika maeneo kadhaa, sababu watu wote wakiwekwa kwenye gari pengine wapakiwe pale, huenda mtu mmoja akiwa na ugonjwa huenda akasabazia wengine. Hivyo basi kusema kuwa tumepunguzia, tunaona kuwa sekta ya matatu huenda tukachangia kupunguza hiyo idadi ya maradhi ya COVID-19. Curfew kusema ni saa 3 kuongezeka, kuna wakati mwingine huwa kunayo misongamano ya magari hapa jijini Nairobi, na huenda ukapata kuwa watu wengine huwa wanachelewa. Huenda pengine dakika 30 zikapewa, sababu hutaki kuacha watu jijini. Hiyo ni changamoto moja huwa inakuwepo. Hivyo basi tungesema pengine, sababu matatu sitaki kusema ni essential vile, lakini inafaa kupatiwa dakika 10, 15 ili yule dereva anapoenda nyumbani wakiwa pamoja na kondakta wake waweze kufika nyumbani, na sio kusema lazima afukue amefika saa 3. Saa 3 dakika 10, 15 itakuwa sawa sawa.
Na bila shaka manake wengi wanasema ya kwamba biashara zimeathirika kutokana na hii kafyu, na bila shaka tutakuwa tunazungumzia kuhusu hizo athari ambazo zimeshuhudiwa, lakini kwanza kabisa ningependa tu tuzidi kuchambua ile hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta hapo jana na yale maagizo mbalimbali ambayo aliyatoa. Na Bwana Kikechi Kombo, bali na kuwa na hii kafyu, ningependa tuzungumze kuhusiana na uamuzi mwingine ambao pengine Wakenya walikuwa wanatarajia, maanake unapoangalia katika mitandao ya kijamii ni kwamba wengi walikuwa wanasema ya kwamba itakuwa bora ikiwa taifa ama kaunti zitafungwa kwa mara nyingine, na vile vile wengine walikuwa wanatarajia kwamba ili uchumi uzidi kunawiri itakuwa bora kwamba rais asifunge taifa, na wote tunafahamu uamuzi ambao aliutoa hapo jana. Je, kwa kauli yako Bwana Kikechi Kombo, huu uamuzi ambao Wakenya pengine walikuwa wanatarajiwa kufungwa kwa maeneo, je, kauli yako ni ipi? Hiyo ndio njia bora zaidi ya kukabiliana na hili janga, kuhakikisha kwamba watu hawasafiri?
Naam, na kwamba kulingana na swala la kutofunga, kwa sababu kwamba mwanzo hasa azima ilikuwa nini? Ilikuwa ni kufunga zile kaunti ili labda kuzipa zile kaunti zingine namna ya kuweza kujiandaa, lakini unapata kwamba Kuna swala la itikisadi ambalo pia lazima liweze kupiga hatua kwa sababu linaathiri mwananchi wa kawaida. Na kwa hivyo pata kwamba wanapofunga zile kaunti wapata kwamba lina athiri vile vile labda ule mtaguzano na vile vile maandalizi ya kaunti. Lakini wapata kwamba walipofungua sasa, hii ni nafasi nzuri ambapo kaunti inapaswa sasa kujikita na iweze kujiandaa vizuri. Tunapoangalia kwa mfano kule yale majimbo ya Amerika, wapata kwamba kila jimbo kwamba ni toshelezi, linajitosheleza katika masuala yake. Na kwamba wanapofungua hapa vile vile wanapatia hizi kaunti zetu fursa ya kufanya nini, ya kuweza kujiandaa zaidi na kuweza kukabiliana na hili chamko la corona, na kwamba wanapofanya hivyo basi hatua vile vile zipo, na kwamba taifa labda kaunti ambayo itazidiwa, napata kwamba taifa linaweza kuingilia pale kwa ujumla, ile national government, alafu ije iweze kusaidia. Kwa hivyo ni maandalizi bora ya kaunti kuweza kujidhibiti na vile vile kuweza kujitosheleza katika masuala ya kukabiliana na majanga, na si janga tu la corona, labda kuna majanga mengine kama mafuriko na masuala yale mengine. Kwa hivyo inakuwa ni bora zaidi. Naam.
Na pengine Bwana Richard, tukisalia kwenye hilo swala kuhusiana na kujiandaa kwa kaunti na lile jukumu ambalo kaunti zimetwikwa kuhakikisha kwamba zinaweza kujikimu na vilevile kuwashughulikia wale wagonjwa ambao wanaambukizwa virusi vya korona katika maeneo yao. Na hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba kufikia sasa takriban asilimia 70 ya kaunti ziko tayari kukabiliana na hili janga. Je, unaona kwamba itakuwa ni vyema kabisa, maanake una zile kaunti ambazo ziko kule mashinani na hivyo basi kunaweza kuwa na changamoto mbalimbali. Je, unaona kwamba itakuwa bora ikiwa tutaamini kwamba zile kaunti zitaweza kutekeleza hili jukumu la kukabiliana na janga kiasi hiki?
Kusema ukweli, hii ni kauli bora sana, sababu sasa hakuna ile unasema kuwa cost of doing business ama kutakuwa na ongezeko la bei. Kwa mfano, ukiangalia wakati kulikuwa kumefungwa, huwezi toka Nairobi kuelekea Nakuru, kutoka Nairobi kwenda Nyeri ama Murang'a, ulikuwa unapata kuwa pesa za kusafiri zilikuwa juu. Wale walikuwa wanaleta chakula kutoka maeneo haya kuleta hapa jijini, watu walikuwa wanalipa pesa mingi sana. Lakini vile kulipofunguliwa pale jana ama kulipofunguliwa wiki tatu zilizoisha, hayo cost ya hizo imekuja chini. Vile vile sisi sasa tunaweza pengine hata kama mtu jamii yako iko Nairobi na ingine iko kule Kisumu, mnaweza wasiliana. Unaweza toka hapa asubuhi ufike Kisumu jioni, na ile ari ya kutaka kuonana imepunguzwa. Kwa hivyo kusema kuwa watu watatumia panya route kujaribu kutoroka ama kupenya ili wafike kule haitapatikana. Na hapo utapata kuwa iwapo mtu ni mgonjwa, ataona kweli mimi ni mgonjwa, siwezi kupelekea familia yetu ugonjwa pale. Hii naweza sema kuwa ni kauli mzuri sana na itasaidia hata kupunguza. Sababu sasa pale unajua Wakenya wakifungiwa Nancy kila kitu, Wakenya hujaribu kutafuta mbinu za kupenya kufika kule. Lakini kwa saa hii vile wamefunguliwa sasa, watakuwa huru kufanya kile wanafofanya. Wakitaka kutoka hapa kusafiri kutoka Nairobi kwenda Nakuru, watakuwa wanaingia pale kwa wanaabiri matatu, wanafika kule. Mimi nitasema naweza ona kuwa ni wazo mzuri na pengine huenda ikachangia kupungua. Lakini kuna wale wanaosema kuwa pengine itaongezeka. Lakini vile mimi naona ni kuwa ukijua ni mgonjwa pengine utafika pale hospitalini. Ile inaofaa kusema na ni kuambiwa kuwa watu wasilipe iwapo wewe uko na corona. Ni watu wengi wako na hii ugonjwa, lakini haijabainika vizuri sana malipo ni vipi. Lakini kufungua kule naona kuwa huenda kukapunguza.
Na bila shaka manake kaunti zenyewe zimetwikwa lile jukumu la kuhakikisha kwamba zinapata takriban vitanda 300 vya kuwatenga wale wagonjwa wa virusi vya korona, na waziri wa afya alisema ya kwamba kaunti ni sharti ziwe tayari, manake ikiwa mgonjwa ataugua virusi vya korona kutoka kaunti nyingine, basi hataletwa katika kaunti ya Nairobi kwa matibabu. Bwana Kikechi Kombo, je, unaona kwamba kaunti zetu ziko tayari kwa sasa hivi ama zitaafikia kile kiwango ambacho kimewekwa?
Naam, unapoangalia kaunti zetu katika maandalizi, kuna zingine ambazo zimepiga hatua na bado kuna zingine ambazo hazijafika. Lakini unapata kwamba siku zinaposonga mbele, unapata kwamba wote wanajitahidi kwamba itafikia kile kiwango. Na unapata kwamba sasa kaunti inapopewa jukumu, unapata kwamba vile vile unaangalia swala labda la hela unapopata, na vile vile wanaomba labda ile wanaomba ule ujuzi na labda vifaa vile kutoka kwa zile kaunti jirani. Unapata kwamba mwisho wataweza kufanikiwa. Lakini kwa sasa Kwamba pana pengo kubwa. Kuna kaunti ambazo zimepiga hatua ziko mbele na kuna zingine bado ambazo hazipo, na vile vile kuna zingine labda ambazo zimeandaa majengo. Unaona kama kule Machakos wameandaa uwanja wa mchezo ambapo wanautumia. Kwa hivyo zile facilities kuna zingine bado, lakini unapata kwamba wanapiga hatua, natumai wataweza kukadiria alafu waweze kufikia ile percentage ambayo inahitajika kulingana na labda wale waathiriwa wanavyozidi kuongezeka. Naam.
Naam, na bila shaka ningependa tukisalia tu kwenye hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa hapo jana, kuna hili swala ambalo unapotazama katika mitandao ya kijamii ni kwamba Wakenya wote wanazungumza kuhusu, na ni ule uamuzi wa kuzuia uuzaji wa vileo katika mikahawa. Manake hapo awali Wakenya walikuwa wameruhusiwa hususan katika mikahawa, lakini sasa hivi ni kwamba rais alitangaza hakuna kuuza vileo katika mikahawa. Bwana Richard, unaona ya kwamba kauli hii itasaidia pakubwa ama itakuwa ni vipi?
Naam.
Manake wengine wanasema ya kwamba hawawezi kukaa bila pombe, wengine wanasema ya kwamba itakuwa njia bora, manake wanapobugia vile vileo basi inawapa ile fursa ya kutangamana na hivyo basi kujihatarisha zaidi.
Mimi kwanza nataka, nimeona kwenye mitandao pia hata wengine wamesema kuwa ni huyu seneta wa jiji la Nairobi amefanya watu wakafungiwa, lakini kusema ukweli, watu pombe wakati ikifunguliwa, kila mtu hakuna ile heshima. Kwanza tuanze hapo, sababu wengine huwa tunaingia pale, hakuna heshima, hakuna kufuata hii mikakati ya social distancing. Utaona huyu amelewa, atafika kwa mwingine, pengine tunaambiwa kuwa hii inatokana kwa mate, utapata huyu anarushia wengine mate. Mimi naweza sema hilo ni jambo mzuri sana la kufuga hapo. Wengine watasema kuwa huenda kazi zikaisha, lakini hata ukiangalia ukweli, hata kama kazi itaisha, pombe haina, inaathiri akili za binadamu kufanya lolote. Hiyo kwanza ni jambo, hata hilo lilikuwa la kwanza, semekana kuwa hakuna kuuza pombe, sababu pombe inapofunguliwa sio heshima tu, ni Nancy Kiswahili sometimes unajaribu kutafuta ile jina la kusema, inakosesha hiyo kuweka zile mikakati zinawekwa na Wizara ya Afya kama social distancing, kunawa mikono, pengine saa zingine huenda fahamu zikapotelea pale, ukakosa kunawa mikono, ukakosa kukumbuka kuwa lazima usisalimie mtu, so huenda hiyo vitu yote ikakuwa, lakini kufuga ni kuzuri sana. Na hiyo ukiangalia hata hii vitu nimesikia hapo mwenzangu Kombo amesema pale misongamano pale kwenye hospitali, wakati kumefunguka ni vizuri sana, sababu sio kuhakikisha ati ni eneo moja watu wataenda hospitali. Kwa mfano mimi nikitoka hapa Nairobi nipate Nairobi kumejaa, kwetu Nyeri sio bali, huenda nikakimbia pale nipate kuwa nitaingia kule. Na vile vile hii italeta mashindano kati ya kaunti. Kuna wale wamezembea kazini, kuna wale wengine wataka kufanya. Ni vizuri vile watu na rais alikuwa amesema kuwa sasa kazi ni wizara. Akasema vizuri, Waziri Mutahi Kagwe alisema kuwa iwapo wewe umetoka Nyeri hautaletwa hapa jijini Nairobi. Ukiwa wewe ni mtu ya Kakamega hautaletwa hapa jijini Nairobi, utatibiwa pale kwenu. Hii itafungua wananchi pale mashinani waweze kuweka ari kwenye kaunti zao zifugue ama ziweke mahospitali. Kwa hivyo hiyo ni jambo mwanzo, na hilo la pombe lifugwe, hata lifugwe kabisa. Watu wasikuwe na ile walikuwa wanasema inaitwa Kagwe special ati ni pombe, unaenda kubugia pombe mbili na kula sausage mbili. Hiyo ni wazo mzuri sana la kufuga pombe.
Naam, bila shaka tutakuwa tunazidi kuzungumza kuhusiana na hiyo kauli hususan kupigwa marufuku kwa matumizi ya vileo humu nchini. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ningependa tuelekee katika eneo la Loresho ambapo mkutano maalum wa makundi ya usalama ukiongozwa naye Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i na vile vile Inspector Jenerali wa Polisi unaendelea pale katika eneo la Loresho. Hivyo basi hebu tuvuke pale tupate taarifa kamili.
Judges and Magistrate, Ms. Anne Makori, Chairperson, Independent Police Oversight Authority, Ambassador Simon Mordue, the European Union Ambassador, Mr. Ben Shamala, Country Director, International Justice Commission, Kenya, Ms. Jessica Reichman, Deputy Director, Lawyers Without Borders, all development partners, distinguished ladies and gentlemen, good morning. I have opted to keep my mask. Sorry? Yes, good afternoon, sorry. Good afternoon, yes.
I've opted to keep my mask, Honorable Chief Justice, of course, as a measure, but also we are about to go to the Eid al-Adha, and usually before then, you are told you cannot shave. So if I remove the mask, my beard is all over. I cannot shave until after the Eid prayers, and I slaughter the goat, so excuse me. I take great pleasure in welcoming you all as we launch the guidelines on the decision to charge and our case management system. Thank you all for taking time to attend this launch today. It is always a privilege to congregate together with such faithful and dedicated stewards serving to create a more efficient and effective criminal justice system. Our gathering is testament to the values of cooperation, coordination, and collaboration that bind us together, and today renews, rekindles, and reaffirms this necessary bond. As Martin Luther King Jr. said, we are now faced with the fact that tomorrow is today. We are confronted with the fierce urgency of now. In this unfolding conundrum of life and history, there is such a thing as being too late. Procrastination is still the thief of time. Life often leaves us standing bare, naked, and dejected with a lost opportunity. As the Office of the Director of Public Prosecutions, we are taking advantage of every opportunity before us and embracing that fierce urgency of now in discharging our mandate for Kenyans. The ODPP is a critical link in the justice chain, as the Constitution delegates immense authority to prosecutors. The reasoned exercise of prosecutorial discretion is essential to the fair, independent, and accountable administration of justice. The decision about whether to initiate charges, the charges to pursue, when to accept a negotiated plea, and what to advocate at sentencing are the most fundamental duties of prosecutors. We acknowledge that such authority must be accompanied by great responsibility. And in exercise of this authority, it is important that prosecutors follow processes and steps that ensure consistency, transparency, and accountability. When these processes are applied equally and fairly, the result is not only a more efficient and effective system, but also an increase in public confidence necessary in the administration of the criminal justice system. The decision to charge is the most significant decision a prosecutor makes in the handling of the criminal cases. The power to charge entails considerable, considerable discretion on the part of the prosecutor, and the decision must therefore be founded in law, serve the public interest, ingrain fair administration of justice, and avoid abuse of the legal processes. Over the past year, we made it among our top priority to go around the country through our All for Justice initiative. I had the pleasure and privilege of sitting down with Kenyans to listen and learn and understand their concerns in relation to prosecutions and the justice system. The two common questions that the Mwananchi from Lamu to Homa Bay in the community social halls to the correction facilities asked were, how do you decide whom to charge, and how do you make the decision to charge? These frequently asked questions affirmed our belief that the promise of our criminal justice system depends on how we make the decision to charge, and it really was about understanding our mission as the ODPP, which is to provide impartial, effective, and efficient prosecution services to the public. Citizens seemed to know that being at the heart of the criminal justice system, the prosecutor must earn their trust and faith, and that any decision they make must strictly follow the law and also safeguard their collective interests. That's why today we leverage on our experiences and the lessons learned from prosecuting crimes. We have developed these guidelines on the decision to charge.
The guidelines document the steps to ensure fairness, consistency, transparency, and accountability in the decision-making process, and that they are applied equally and fairly to bolster public confidence in the administration of justice. The key features of the guideline is the two-stage test, which comprises the evidential and public interest test. Under the evidential test, prosecutors will have to ascertain the reliability, credibility, admissibility, sufficiency, and the strength of rebuttal evidence with a realistic prospect of a conviction. Under the public interest test, prosecutors will consider the culpability of the suspect, the impact or harm to the community or victim, the suspect's age at the time of the offense, and whether prosecution is a proportionate response. It is important to note that while coming up with these guidelines, even as we benchmarked with the best practices from other jurisdictions, we made sure to customize them to our own unique situation in Kenya. In addition to these guidelines, we have also developed more policies on the alternative to prosecutions, which include plea bargaining guidelines, diversion guidelines, deferred prosecution guidelines. We have also formulated other guidelines on delegated prosecutions, practice directions on delegation of prosecutorial powers, guidelines for the administration and management of the prosecution fund, traffic rules and guidelines. I'm confident that these policies and guidelines will bring uniformity, consistency.
Mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika eneo la Loresho, na anayezungumza hapo ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji, ambaye leo hii ofisi yake inazindua mfumo mpya na vigezo vya kuhakikisha kwamba usajili wa kesi unafanyika kwa njia ya usawa na vilevile kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki kwa kuzingatia njia ya usawa, na vilevile mfumo huu unajulikana kama Case Management System. Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunapata maelezo kamili kutoka kwa mwanahabari wetu ambaye anazidi kuifuatilia taarifa hiyo katika eneo hilo la Loresho. Na basi mtazamaji, nikirejea hapa kwenye studio, nilikuwa nazungumza naye Kikechi Kombo ambaye ni mshikadau katika sekta ya elimu, na vilevile tuko naye Richard Kanuru ambaye ni mshikadau katika sekta ya uchukuzi. Tunazungumza kuhusiana na athari za janga la virusi vya korona katika maeneo na sekta mbalimbali. Na kabla ya kwenda kupata taarifa hiyo, tulikuwa tunazungumza kuhusu matumizi ya vileo na uamuzi ambao Rais Uhuru Kenyatta aliutoa hapo jana, na ningependa kupata kauli yako Bwana Kikechi Kombo kuhusiana na hili swala. Lakini kabla ya hapo kunaye, ningependa vile vile uzungumze kuhusiana na wale viongozi ambao wanatumika katika kuvunja maagizo. Manake pale kwenye mtandao wa Twitter kunaye mtazamaji kwa jina Wero Tempurion kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, na anasema ya kwamba ni masikitiko makubwa kuwa maafisa wakuu wa serikali ndio wanaochangia wananchi kuvunja sheria za Wizara ya Afya. Mikutano au mikusanyiko ya kisiasa imefanywa wananchi kudhani kuwa hata virusi vyenyewe havipo. Bwana Kikechi Kombo, kauli yako kuhusiana na matumizi ya vileo na vilevile wale wanasiasa na viongozi kutumika katika kuvunja maagizo.
Aha, naam. Tunapoangalia swala la viongozi, unapata kwamba kiongozi ni kielelezo cha jamii. Na unapata kwamba anapaswa kuwa kielelezo kizuri katika jamii. Kwa lakini unapata kwamba ikiwa anakwenda kinyume cha kuleta ule mtazamo hasi katika yale masuala ambayo anapaswa kutekeleza, kwa hivyo pia inaathiri jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo ni vizuri viongozi kutovunja sheria, kwa sababu unapata kwamba hao ndio tunawaangalia, sheria hii tutaizingatia vipi, sheria hii tutaiheshimu vipi, na unapata kwamba ikiwa wao wataifanya kwa njia inayostahiki, pasi na shaka vile vile wananchi wataiangazia vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kuwa katika mstari wa mbele kutetea ile sheria. Na tunapokwenda katika labda sehemu yako ya pili kuhusu ile dhana ya kileo, na kwamba mimi si mnywaji wa pombe labda kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, kwa hivyo pale sijaathiriwa kwa namna moja ama nyingine, lakini unapata kwamba swala hilo ni masuala ya staha.
Ambayo inawaleta watu kwa pamoja na wanakuja kwa pamoja, na kwamba swala hili mtu labda anapofikia kile kiwango sasa leo pata kwamba anapoteza labda ule urazini wake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hata vile vigezo ambavyo serikali imeweka vya kuzingatia kama ile nafasi ya social distance na nini, upate kwamba wanakuja wanasahau, na ndiposa wakasema sasa nafasi hii ipigwe marufuku labda kwa mwezi mmoja, halafu waangalie itakapokuwepo, kwa sababu kileo kitakuwepo, japo labda kwa namna moja ina athiri labda uchumi, labda kodi pia inaathiriwa, kwa sababu pale kwamba pia serikali inafaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini pale kwamba hapa imeonelea kwamba aushi ya mja ndiyo muhimu zaidi kushinda nini kileo cha kile kileo ambacho. Kwa hivyo ni dhana nzuri ambayo imewekwa na labda itaweza kuchangia katika kupunguza chamko hili la maendelezo ya chamko la corona.
Na pengine kabla ya kupata taarifa nyingine kutoka kule viwanjani, ningependa kupata kauli yako Bwana Richard kwa kifupi kuhusiana na wale viongozi, manake kuna huyo mtazamaji arafa ambayo nimeisoma yake Were kutoka eneo la Pokot Magharibi, anazungumza kuhusiana na viongozi kutumika katika kuvunja maagizo. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na hili swala? Ni kwamba viongozi ambao wamo humu nchini si wa kiwango kinachostahili ama tatizo hususan liko wapi katika uongozi? Maanake kuna baadhi ya viongozi wanaofanya kazi bora, lakini kuna wale ambao wanafanya mambo ambayo yanawafanya wananchi vile vile wafanye mambo yasiyostahili.
Naam, asante kwa hilo swali Nancy. Katika hotuba yake Rais jana alisema kuwa hakufai kuwa na mtu anaitwa mheshimiwa iwapo tunakabiliana na hili janga. Ukiangalia tangu hili swala lianze, kumekuwa na waheshimiwa I think watatu wamepatikana kwenye sehemu za burudani, kuanza kule Kayole, wengine Ruai, wengine hapa jijini Nairobi. Inafaa kuhakikishwa kuwa huu ni ugonjwa unaofaa unaoweza kushika mtu yoyote ama kuambukizwa mtu yoyote. Na ukiangalia mtu kama kiongozi huyo mheshimiwa huwa anatagamana na watu wengi katika kila siku, sababu huyo ni mwakilishi wodi, mwakilishi bunge, mwakilishi senate na gavana. Iwapo atakuwa anajiachilia ama anakosa kuweka vile mwenzangu amesema social distance, kukosa kufuatilia ile mikakati imewekwa na wizara, huenda hii ikachangia kusambaza huu ugonjwa. Inafaa iwapo utashikwa, si wenda kupigwa faini ya 15,000. Inafaa uchukuliwe hatua maalum. Wakati ulikuwa kuna quarantine, ulikuwa unaona kila mtu hakuwa anakaribia pale, lakini pia wale wanaoshika doria ama wale wanao law enforcers pia wanafaa kuwa na utu. Mimi naweza kuwa kitu kimoja nilikuwa nafanya mimi. Unaenda kuchukulia chakula, kuchukua ama kununua kitu karibu na hizo sehemu za burudani, kuja msako, hata wewe ulikuwa hata hujabugia chochote unashikwa pale. Wanafata pia kabla yao kushika wakutazame, wakuwe na kile kipima chao Ako Blue. Iwapo umepatikana uko pale, wewe pelekwa korokoroni na upelekwe kotini. Lakini vile rais alisema kuwa hakuna mheshimiwa kwenye hii, inafaa izingatiwe ipasavyo.
Na asante sana, na bila shaka tuna mtazamaji, ikiwa unajiunga nasi sasa hivi, tunazidi tu kuzungumza kuhusiana na athari ya janga la virusi vya korona katika sekta mbalimbali, na baadhi tu ya masuala ambayo tunazungumzia ni kuhusu uamuzi ambao Rais Uhuru Kenyatta alitoa hapo jana baada ya kutoa taarifa kwa taifa. Na hivyo basi sasa hivi ningependa tu tupate pengine taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho wananchi wanasema, na ningependa tuelekee upande wa pwani tuungane na mwanahabari wetu Michael Mwandiga. Mwandiga, ikiwa unanipata, je, hebu tueleze, je, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hiyo taarifa hapo jana, akitoa baadhi ya maagizo kama vile kuongezwa kwa kafyu kwa siku 30 zaidi na vile vile kusitisha uuzaji wa vileo katika mikahawa, je, wananchi wamepokea vipi tangazo hilo katika upande huo wa pwani?
Naam, shukran sana mwenzangu Nancy Okware. Tunakuja moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa. Niko katika barabara ya Moi Avenue katika kaunti hii ya Mombasa ama katika mji huu wa Mombasa. Na hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameweza kutoa lile agizo ya kwamba mabaa ama maeneo ya pale ya burudani, ikiwa ni mabaa pamoja na maeneo pale kunauzwa vyakula, kwamba kusiweze kuuzwa pombe, na kwamba agizo hilo lilikuwa limewekwa hapo jana na kwamba litaendelea, na kilichosalia ni kwamba Wakenya waweze kuwa na mwelekeo hasa wakati huu tunapokumbwa na janga hili la COVID-19, ambapo kufikia sasa kuna Ama tayari kumeweza kufanyika ama visa tayari ambavyo vimeweza kutajwa ama kuweza kuwekwa bayana na Wizara ya Afya ni visa vya kusikitisha, ikiwa sasa tumefikia 279,000 ambavyo tayari zile test ama vile vipimo vimeweza kufanyika. Na hapa tayari niko na mwenyekiti wa lile kongamano zima la wale lasimamia wauzaji katika vile ama wauzaji wa vileo na wenye mabaa na maeneo ya vyakula na burudani hapa katika kaunti ya Mombasa. Niko na mwenyekiti ambaye ni Bwana Kabundu kuweza kueleza tu majina yake kamili ni nani na agizo hili la rais wamelichukulia vipi na nini hasa wanaambia Wakenya. Karibu.
Habari zenu, jina yangu ni Patrick Kabundu. Mimi ndio chairman wa Bar Owners wote Mombasa, na bado niko deputy organizing secretary wa Bar Hotels and Liquor Traders Kenya nzima. Yangu naomba biashara ya bar ni biashara, a legal business, na naomba Rais na Minister Kagwe waite all stakeholders wa bar, watengeneze komiti kama ile ya kanisa, wakuje na regulations zile zitaisaidia bar waendelee na biashara zao. Katiba ile tunajua inasimamia mamlaka kwa Kenya, inasimamia kila mwananchi ana uhuru wa kufanya biashara zote, na katiba ndio hawa wakubwa wetu wame hapa katiba kuprotect katiba, na ndio hawa wakubwa wetu wanafanya sheria bila kuita stakeholders na kula kuinvolve public participation, ndio mwananchi wa Kenya apatiwe fair democracy ya kujitetea na aendelee kupata haki yake. Haki yetu ya baa imeumizwa. COVID imekuja kuua biashara ya baa kama ni illegal business, na tunaomba hawa stakeholders waitwe, sisi komiti zote wa baa Kenya nzima tukuje na regulations kama vile kanisa ilikuja na regulations, na ndio watu wetu wengi employees wote wako nje, baa zimefungwa, landlords wanalipa rent, na sasa nataka secretary wangu aendeleze na pale kumalizia.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni mwenyekiti anajulikana kama Bwana Kabundu, na hapa niko na Bwana Kennedy Mumbo ambayo ni yule katibu, aweze kueleza tu kwamba kufikia sasa kuna watu ambao tayari wameweza kupoteza ajira, na je, wao tayari wana mikakati gani ama wanalenga nini hapo mbeleni ili kuhakikisha kwamba gonjwa hili tumeweza kulidhibiti na pia vile vile watu kuweza kurejelea shughuli zao za kawaida na kujipatia mapato. Karibu.
Jina ni Kennedy Mumbo, na kwa hakika jambo hili, tangazo la rais, licha ya kuwa tunaliheshimu kwa sababu yeye ndio baba wa taifa, lakini vile vile tuna changamoto ambazo kwa hakika ni vigumu mno sisi kama wakaazi wa eneo hili la Mombasa na Kenya kwa jumla. Tunapata uzito kwa sababu kabla hatujakuwa wafanyi biashara sisi ni wananchi. Sisi kabla hatujajitosa katika uwanja ulingo wa kufanya biashara, sisi tunastahili vile vile kuwajibika katika nyumba tunakoishi. Tunaikuta na uzito mwingi kulipokea asilimia kubwa agizo la rais kwamba baa zifungwe, huku sisi tukiwa kama wafanyikazi wa biashara zile, sisi tuna mikopo katika benki ambazo tuliwekeza nazo biashara zile zetu za baa. Na kwa hakika sisi wengine wanaishi ama kufanya biashara zao kwa nyumba ya kukodi ama kukodisha, kodi biashara, nyumba ya biashara na kukodi nyumba wanakoishi wao. Hivi sasa kila mfanyikazi wa baa au mwenye baa basi wako katika hali tata, hali ya kutojifahamu na hali ambayo huenda ikafanya hata mwingine kujinyonga kwa sababu ni upweke mno. Sisi tumewekwa katika hali ambayo hatujifahamu kwa sababu biashara ambayo tunajua ni biashara hii ya mvinyo. Ukisema lifungwe ni sawa na kusema mtu afe, kwa sababu tunaheshimu ndio uamuzi wa rais na wizara husika la afya, lakini vile vile sisi ni binadamu, tunastahili kuwa tuna njia mbadala ya kupata lishe. Njia mbadala ile ni gani? Ukimtoa mtu pale umpeleke kwingine, umwelekezee, lakini je, unamfungia biashara kisha humujamuelekeza popote, yule mtu umemuua. Tunaelewa na tunafahamu kwamba korona kwa hakika inaua, Tunaiogopa korona vile vile, tunaogopa malaria inaua, lakini vile vile katika upeo sawa ikubalike kwamba njaa pia inaua. Njaa pia inaua. Ukosefu wa kupeleka lishe nyumbani pia huleta matata ama katika nyumba. Basi tungeomba kwa unyenyekevu kwa rais kwamba alifikirie yeye na kamati kwamba sisi tukiwa washikadau hapa chini, hapa Mombasa, hapa Pwani na Kenya kwa jumla. Kwa hakika ukidadisi sisi tumeajiri watu milioni 4. Na hao leo tuseme watu milioni 4 hawana kazi. Je, wana nini kama hawana kazi? Hawa watu wako katika upweke, ni vile tu hawana sauti ya kuyatetea. Hawamfikii rais kwa njia yoyote ila kumlilia kama baba wa rais, wa taifa kwamba atuangalie angaa na jicho lingine tofauti la kiutu, nasi tupewe njia mbadala ya kufanya biashara. La sivyo tutaanza kuwa mateja hapa mtaani, kwa sababu sitakubali mimi katika familia nikose unga na huu bwana ana simu. Uhalifu itaendelea na hata risasi pia unaua. Basi hapa ni vitu vinne: malaria inaua, corona inaua, njaa inaua, na vile vile tutakapokuwa majambazi pia risasi itaua.
Naam, shukrani sana. Ndio hali halisi hiyo ilivyoweza kuelezea bayana kuhusiana na hali jinsi ilivyo na agizo ambalo liliweza kutolewa na rais hapo jana, ambapo nilivyokuelezea hapo awali visa 279,612 tayari vipimo vimeweza kufanyika na kuna wale ambao wameweza kupoteza maisha na kuna wale ambao tayari wanashughulikiwa katika manyumba yao. Kilichosalia kwa sasa ni kila mtu kuweza kufuata zile sheria za afya na kuweza kuhakikisha kwamba gonjwa hili tunaweza kulidhibiti. Nitakuwa narudi na taarifa zingine zaidi mwenzangu Nancy Okware kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Michael Mwandiga.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Michael Mwandiga. Tunapotamatisha Tamrini, ningependa Bwana Richard, pengine kauli yako kuhusiana na yale ambao wale washikadau pale wamezungumza na hususan kusema ya kwamba hawakuhusishwa katika uamuzi ambao umetolewa. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na hayo, na vile vile hapo mwisho utoe kauli yako ya mwisho kwenye mjadala huu?
Asante Madam Nancy kwa hayo. Nataka kuanza kusema wale walioko kule pwani inapatikana kabisa wako na maneno yao ya kikamilifu, wanasema kuwa wahusishwe. Sisi nataka kusema sisi kama sekta ya uchukuzi na mimi nikiwa katika TAISA, tulipewa kila association tulipatiwa lita kadhaa ya kugaia wenye matatu, na tukafanya hivyo ili tupigane na haya makali ya virusi hivi vya COVID-19. Vile pengine ningeweza kumshauri ni kuwa wao wafae kuwa pia na association yao, na huwa naona yao inaitwa PERAK. Wanafaa wahusishe washikadau wale ama wakubwa wao ili waseme wapeleke pale kwa wizara ya tourism ili yapatikane. Sisi kwenye sekta ya matatu sitaki kusema tumesahaulika. Sisi huwa tunatembea na serikali unyo kwa unyo ama hapa kwa hapa, na kila wiki huwa tunajadili masuala ya matatu. Kwa mfano hii ya kusema kuwa viti vimepunguzwa, hiyo tulishirikishwa ipasavyo. Tukawa na wataalamu kutoka Wizara ya Afya wakatuelezea vile watu wanafaa kukaa pale social distances kwenye magari. Na diposa unaona gari ya idadi ya abiria 33 huwa inafaa inabeba 17. Iwapo kuna wawili watatu huwa wanaongeza hiyo idadi. Lakini tulisema kuwa iwapo utapatikana unafaa uchukuliwe hatua.
Naam, asante. Muda umekwisha, lakini nitamruhusu tu bwana pengine Kikechi tu kwa sekunde 30 hivi utoe kauli yako hususan kwa wanafunzi.
Asante.
Naam, kwamba wanafunzi wanapokuwa pale nyumbani wakisubiri maelekezo ya wizara na serikali, vile vile wasisahau kwamba kuweza kusoma. Mimi nikiwa mwandishi wa vitabu, wapata kwamba kuna vitabu vizuri ambavyo vinaweza kuwafaa pale vya kudurusu, kwa mfano kama kio cha KCSE, na vile vile waweze kusikiza vipindi vya lugha, kwa mfano KBC hapa Bwana Mathias Momanyi ana kipindi Jumamosi cha saa 2 ambacho ni kipindi kizuri, unapata kwamba kinawafaa katika malengo. Vile vile kwenye runinga ya KBC na radio vile vile kuna vipindi vya lugha ambavyo vipindi kumradhi vya elimu ambavyo vinaweza kuwafaidi wanafunzi. Kwa hivyo ni muhimu wasiwe nyumbani, wazingatie zile ratiba na pasi na shaka wataweza kufaidika.
Naam, asante.
Asante sana.
Naam, asante pia mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Kikechi Kombo ambaye ni mwandishi wa vitabu na vile vile tumekuwa naye Richard Kanuru ambaye ni mshikadau katika sekta ya uchukuzi. Na basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ishara ni Susan Thuku. Shukran sana kwa wote waliofanikisha.